Bana, we back again.
In the building.
Tunaendelea. Yes, bana, leo tupo na exclusive interview. Green Owl.
Yeah.
Yo, what's up?
Yeah, my name is Elvin Ndaki, aka Green Owl.
Ehe. Wow.
Okay.
Hili jina amekupatia nani?
Hili jina nimejipatia mimi mwenyewe.
Mm. Ehe.
Kwanza kabisa green, rangi ya kijani, ni rangi ambayo mimi naipenda.
Eh. Wow. Mm.
Na bundi kwa Kiingereza inaitwa owl.
Okay.
Bundi ndege ambaye mimi nampenda pia.
Okay.
Kwa hiyo nimeamua kujiita bundi wa kijani, Green Owl.
Mm. Wow, nice. Safi sana.
Hivi kwa nini ndege yani?
Mm.
Kuna kuku.
Mm.
Kwa nini bundi?
Alafu kwa sababu bundi ujue ni ndege ambaye anatisha, yani watu wanamuogopa.
Of course, yeah. Yaani jamii ya ndege wapo kuna aina nyingi. Kwa nini bundi yani? Eh?
Bundi kabisa anaogopwa.
Mm.
Mm.
Watu wanasema kwamba bundi akija pale labda nyumbani kwako, watu wanasema kuna mtu atakufa.
Eh. Atakufa yani.
Okay.
Akilia maana yake inakuwa ni uchuro.
Of course, yeah.
Mm.
Eh?
Ila mimi kwa sababu napenda mziki, kwa hiyo nimeamua kujiita mimi mwenyewe Green Owl kwa sababu mimi naogopwa.
Mhm. Ah!
Okay, da.
Hey, kweli kazi ipo.
Noma sana.
Sawa, Green, ni nani ambaye
Kuinspire.
amekuinspire wewe kuingia kwenye muziki?
Yeah, kuingia kwenye game ya music, yeah.
Yes.
Kuna wasanii wengi mimi nawapenda sana, ndio maana nimejihusisha mimi mwenyewe kwenye muziki.
Mm.
Kwa mfano kuna waimbaji wengi,
Mm.
kuna Justin Bieber.
Wow.
Okay.
Justin Bieber yeye kaanza kuimba tangu akiwa mdogo.
Mm.
Mm.
Na mimi nikasema kwa nini nisianze na mimi nikiwa mdogo?
Mm.
Okay.
Hii ndio nafasi yangu. Kwa hiyo nimeamua kuanza nikiwa mdogo.
Okay. Nye
Ukiwa na umri wa miaka mingapi yani?
Nimeanza muziki of course na miaka 12, kama sio 12, 13.
Mm.
so mbaya.
Sio muda mrefu.
Okay, Green, nye ni mapacha.
Mm.
Ndio.
Wewe na huyu mwenzako nani mkubwa? Yaani Kulwa yupi, Doto yuko wapi hapa?
Mimi hapa ni Kulwa.
Okay.
Na pacha yangu yeye ni Doto.
Okay.
Okay.
Yeye anapenda nini?
Yeye kipaji chake bwana, yeye ni kuchora, yeye ni mchoraji.
Yeye ni mchoraji.
Mm.
Okay. Aje kutokea siku akakushawishi na wewe labda uingie kwenye anachokifanya.
Kwenye tasnia yake ambayo anaifanya.
Ashawahi, lakini yeye kipaji chake sikiwezi.
Ehe. Kigumu. Au na wewe naye ushe kumshauri bwana, bro, hebu njoo bwana huku bwana.
Yeah. Fanya jambo hapa.
Hamtaki kuwa ka P Square.
Mm.
Ingekuwa combination fulani hivi unyama sana.
Nishai
Kumshawishi eh.
Kumshawishi ya. Aha.
na yeye akaja, anaweza kuimba of course,
Mhm.
Oh.
Ah, okay. Lakini
lakini yeye ni kidogo sana, hawezi.
ah, okay.
Okay.
Ila
Akiimba labda sauti anatoka nje ya key.
yaani sasa ya key. Nani ambaye anakusimamia yani kukutrain kwenye mazoezi ya sauti?
Ya sauti
Unajua changamoto wasanii, kwa wasanii wenye umri mdogo kama ambao yuko naye yeye.
miaka 13 ni mdogo sana.
Ya, wengi wanakuwa wana kipaji cha kuimba lakini kukaa kwenye ile key ya biti wakaimba wakakaa yani kwenye ile key kama alichokisema amesema akae kwenye key, kitu ambacho nimemnote kwamba anajua mziki kwamba kuna key.
Mm. Changamoto sana ya. Mm.
Kama amesema kwamba akae kwenye key maana tayari yeye anaelewa.
Anaelewa yani, of course, yeah.
Nani ambaye anakufundisha?
Mm.
Kuimba kama
Yaani mazoezi kukaa kwenye key kwamba hapa kuna kupanda, kuna kushuka, unatakiwa uimbe hivi, melody ikae hivi.
nyumbani nikiwa peke yangu,
Mm.
Mm.
kwa mfano tukitaka kutengeneza nyimbo mpya,
Mm.
Mm.
baba huwa ananisaidiaga kutengeneza, yaani ananisaidiaga kunipa mistari au saa zingine mimi natunga mimi mwenyewe na uwezo huo.
Mm. Mm. Mm.
Tukiwa studio wakati tunarekodi, kuna kuwepo pale na producer
Mm.
Mm.
sijui nani. Kwa hiyo babangu pia ananisaidia asilimia kubwa, lakini kwenye sauti pale
Mm. Mm.
Mm.
Strevo huwaga ananisaidia, bwana fanya hivi, usifanye hivi, shuka, panda.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Okay.
Okay.
Babangu pia ananishawishi
Mm. Upambane.
nipambane.
Bi mkubwa vipi? Anasupport kile unachokifanya?
Ana support.
Ehe.
Ana support.
Anasupport kwenye ngo ipi yani?
Huwa
Aje kuambia bi mkubwa kwamba afu na mzee wako ndio huo mziki uuni huo.
Yeah.
hamna.
Eh?
So msema Faza anakusaidia maybe kwenye kuandaa mashairi, mistari.
Kwa sababu naona media tour ya zote upo na Dingi, yani bega kwa bega. Dingi yani 100% naona Dingi uko front yani.
Nimesema hivyo kwa sababu mama huwaga ana kazi nyingi.
Mm. Mm. Okay.
Mhm.
Ah.
Yeye ananisupport.
Mm.
Tukiimba labda nyimbo imetoka, ananipongeza, bwana umefanya vizuri.
Okay.
Okay.
Sawa. Nani mtu wa kwanza kugundua kipaji chako kati ya Bi Mkubwa na Dingi? Ambaye alijua kwamba una talent ya kuimba.
Una talent ya kuimba.
Hapo kuna siku moja nilikuwa na diary yangu, nilikuwa naandika ile mistari.
Mm.
Okay?
Sasa baba bwana wakati anaingia kule chumbani akakuta kile kitabu.
Mm. Mm.
Nafungua hivi anakuta mistari.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo akasema, mtoto ana kipaji.
Mm.
Mm.
Akasema ukitaka kipaji chako kikue zaidi, fanya vizuri kwenye shuleni, kufanya
Mm. Mm.
Masomo.
vizuri.
Okay.
Siku moja bwana, ilikuwa siku ya ripoti.
Mm. Mm.
Mm.
Nilifanikiwa bwana, nikafaulu, nikawa watatu.
Mm.
Du.
Nikawa watatu. Ndio baba akasema, umekuwa watatu, nitakupa zawadi.
Mm.
Mm.
Kuna siku bwana baba akaniita tutoke bwana leo.
Mm.
Kutoka mimi sijui tunaenda wapi.
Mm.
Mm.
Tukafika pale bwana, kumbe studio.
Aha.
Da.
Siku ile ile tukapewa pale beat.
Mkanyoosha ngoma. Mkapewa beat.
Ah.
Nikaanza kutoa mistari.
Mm.
Ah. Okay, so ile mistari ambayo ulikuwa unaiandika ilikuwa ni cover za wasanii fulani outside au ni nyimbo yako mwenyewe ambayo ulikuwa unaandika?
Au ni nyimbo yako
Kulikuwa kuna mistari
Yaani mpaka ikapelekea Faza akajua kwamba una talent.
na kulikuwa kuna mistari ambayo ilikuwa naimbaga.
Mm.
Alafu kulikuwa kuna orodha ya nyimbo ambazo mimi nazipenda.
Mm.
Mm.
Okay, kama
Kama pale nimeandika pale Justin Bieber, kuna nyimbo ambayo mimi naipendaga.
mhm. Mm.
Nyimbo gani hiyo?
Inaitwa Baby.
Mm.
Unaweza ukatuimbia kidogo?
Okay.
Haya, kidogo.
You know you love me, I know you care. You shout never, and I'll be there. You are my love, you are my heart, and we will never, never, ever be apart. Only I am your cock we playing. We just friends, what are you saying?
Wow.
Said that nothing is in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like
Baby hula.
Da.
baby, baby.
Wow.
Ah, sawa.
Ya, kweli hapa mziki upo.
So of course, yeah.
Tupige story kidogo na Dingi au?
Mm.
Okay, sawa mwalimu basi hapa.
Okay, sawa.
Sasa bwana anaambia mwalimu bwana inakuwaje?
Mm.
Sana. Napatikana vizuri hapa.
Green ameniambia bana
Mm.
Eh.
una mtrain kwenye upande wa sauti kwa sababu kuna kitu alikiongea hapa, amesema key, alivyosema tu key nikajua kweli hapa mziki upo.
Mm.
Kwa sababu kwa umri wake kuna wasanii wakubwa, lakini kumwambia mtu key nini hawezi akaelewa, lakini kama yeye amejua key basi mziki upo.
Kuna watu wamepiga hapo lakini kii hawajui yani. Hawezi kaelewa kumbe ah. Mm.
Changamoto ipi ambayo unakutana nayo kwanza?
Na unajua huyu ana kipaji, kwa hiyo hamna changamoto kubwa sana. Wewe ingekuwa hajui kuimba,
Mhm.
Mm.
tungekuwa tunahangaika, lakini sasa yeye ana kipaji.
Okay.
Kwa hiyo ajue tu, yaani unatakiwa umuelekeze kwamba hii ni key, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Kwa hiyo hana shida kubwa kwenye kumwelekeza.
Mm.
Ni msanii mzuri. Ategemee vitu vingi sana.
Una nini cha kumwambia sasa hivi hapa? Hizi content zinakaaga zinadumu. Sasa kuna mwaka bwana tulikuwa Dizzim FM bwana, una nini mwambie sasa hivi?
Of course, yeah.
Kwanza ame Green O ni aje?
Yes. Poa.
You good?
Yeah.
Afu ni mshindi wa Kiingereza pia shuleni kwao.
Ya, nasikia ya yuko vizuri.
Ah.
Mimi cha kukwambia umepata nafasi.
Mm.
Mimi na babako ni ndugu.
Yes.
Yeye anakusupport, lakini anakusupport kwenye wakati sahihi sana.
Mm.
Anakusupport kipindi ambacho mimi na studio na wewe unajua kila kitu kipo cha wewe kufanya.
Mm.
Kwa hiyo wewe muda wowote, nilikwambia jana tuliongea, kwa sababu tumeongea sana, nilimwambia mziki we ni ziada, lakini masomo afu mziki we ndo pati yake ya kucheza, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kucheza naye.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwenye mziki kwangu mimi haina shida, na kwenye shule babake haina shida. Kwa hiyo yupo katika wakati sahihi. Anachotakiwa ni kuendelea kunishawishi mimi kuendelea kumwamini.
Wow. Mr.
Yeah, big time.
Steven, nikushukuru sana ndugu yangu.
Big time.
Sawa, bana Green, ngoma inaitwa Asante.
Mm.
Content ya Asante ni nini? Yaani kitu ambacho umekiongelea kwenye Asante.
Dhamira, yani dhamira ni nini ya wimbo?
Mm.
Dhamira ya huo wimbo kwa ajili ya kuimbia wazazi wangu.
Mm.
Mhm.
Okay.
Unajua nyimbo nyingi zimetoka zinaongelea kuhusu mama.
Mm. Mm.
Mm.
Mimi na baba tukakaa tukasema, mbona nyimbo nyingi za mama, tutoe ya mama na baba.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio hivyo tukakaa tukasema hapa tuongelee baba na mama.
Okay.
Ndio dhamira yake.
Okay.
Sawa, kwa mara ya kwanza leo Kupitia 93.1 Dizzim FM tunaenda kuiachia brand new track ya Green inaitwa Asante. Itambulishe ngoma yako na watu wanakusikiliza sasa hivi.
Maelfu ya watu.
Waambie sasa hivi bana, dude langu tunaliachia hapa.
Mapema sana.
Ndugu wa Tanzania, hii nyimbo ya Asante inaongea kuhusu wazazi wangu na wazazi wa watoto wote. Sio wazazi wangu tu, wazazi wote duniani.
Okay.
Hii nyimbo inapatikana music platform zote, kwenye YouTube, Boomplay na
Spotify huko.
Audiomack.
Sawa.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube pale. Andika tu Green Owl utanipata. Nyimbo zangu zote zipo pale.
Sawa. Namna kuandika pale YouTube au kwenye Spotify, Audiomack, Play Store au uko wapi, utaandika tu Green ile ya Kiingereza, yani GREEN, utaandika O, yani kwa maana OWL.
Hello.
Sika tunaelewana. So brand new track hii hapa.
A brand new track aka Kitu Mew Mew.
Hii ni Verified Show. Verified Show. D Beats.
Uimbe sasa.
Baba na mama mimi nawapenda, ndo maana nipo mbele yenu nawaimbia. Asante wazazi bora. Wimbo huu ni zawadi pendwa, nyinyi ni mfano mzuri wa kuigwa. Asante baba na mama. I love you. I love you. I love you, baba na mama. I love you. I love you. I love you, baba na mama. Baba nguvu yetu na mlinzi wa familia. Asante wazazi bora. Mama moyo wa upendo na faraja yetu familia. Asante baba na mama. I love you, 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 baba na mama. I love you, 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 baba na mama. Macho yenu yanatufundisha njia ya kweli ya kupita. Asante wazazi bora. Asante kwa maombi yenu na baraka mlizotupa. Asante baba na mama.
Brand new track aka Kitu Mew Mew.
I love you, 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 baba na mama.
Let's go. Yes. Okay. Sawa, bana, ngoma tayari hapa na inapatikana kwenye all digital platform.
Platforms za mitandao ya kijamii yao.
So cha msingi kama upo na simu janja yako smartphone, basi unaweza ukaingia pale Boomplay ukasearch Asante ya Green Owl, unyama mwingi. Nataka nipige story hapa kidogo na hapa. Njoo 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 tuongee bwana. Bwana mchoraji.
Na nina swali lake la umuhimu sana. Amini.
Inakuwaje? So haitoki.
Natoka.
Ongea basi kidogo.
Okay.
Mimi hapa ni ndugu yake Elvin.
Doto.
Doto. Elvin ananisapoti katika kazi zangu za kuchora. Na mimi pia namsupport, siwezi kumwacha hivi. Kwa hiyo mimi namshauri tu aendelee na kazi na talent yake.
Vipi mkiwa kipindi mpo shule baada ya kutoka hii nyimbo, Marafiki zenu hawajakuwa wanawacheka labda hivi, ah bwana, kakako hajui kuimba bwana?
Hapana. Wanafunzi wengi tena marafiki zake wanasema nyimbo ni nzuri sana. Hadi kuna watoto washazikariri hizo nyimbo.
Ah, wanaziimba.
Ndio.
Sawa, wewe nyimbo yake ipi ambayo unaipenda sana?
Nyimbo ambayo naipenda ni hiyo ya baba na mama.
Ah, yeah, asante.
Ndio.
Haya bwana, poa. Sawa, no, tupite na message za comment.
Okay.
Ah, afu tumalize na Green hapa.
Kupitia 0713909037 comment kwa ndugu yetu hapa Green Owl. Yo. Wow, dogo ana kipaji sana, kauchapa mwingi aisee, anaweza kinoma noma, anaitwa Elia aka Osman Bey, haina noma. Shout sana kwako Icon Bro D, mtoto mdogo.
Yo yo.
Ni aje mjengoni bana, ni good ni fresh, big up sana kwa pindi la kijanja Verified Show. Wana kibao mtaani, okay? Sawa Blandina, haina noma. Haya, naitwa Abu wa Motown, naomba haya, tupo kwenye comment ya ndugu yetu hapa au watoto wa moto sana, anaitwa Dickson Mshua. Okay, sawa, haina noma, umetisha pia. Mtoto ni balaa, anazingatia Mandulayo from Mashine Mpya Azimio pale. Shout sana kwako Baraka Bungara from Choksi kutoka Chalinze pale. Akaze buti tu mdogo ana kitu atafika mbali. Haina noma, shout sana kwako. Nisome kama M4 Wiz. Yaani huyo dogo anajua na anajua tena yani. Shout sana kwako mwanangu. Mtoto wa mwisho mgeta moja, dogo anajua kikubwa, akaza sikate tamaa. Shout sana. Okay, sawa, katisha dogo huyo anaitwa Harid kutoka Kingari pale. Na noma, ametisha pia dogo akaze buti tu kifupi yani. Anajua sana, niite kama Damas Kisagasi from Dodoma pale. Shout sana kwako mwanangu. Congrats kwa huyo dogo asikate tamaa, Madam J wa Kibaha pale kwa Matias, ana noma. Shout pia Evelyn kutoka Bigwa, Mungu amtangulie maana da Mungu ndo kila kitu bana, si ndio? Amina, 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 amina Evelyn. Da, huyo dogo ni noma sana, anaitwa Chande from Kivungu pale. Shout out sana. Message tano za mwisho, dogo anajua sana tena sana, nisome kama Madaha analisema anatokea wapi. Shout out sana kwako Humphrey Fund Furniture wa Mkundi Sheli pale. DJ anatisha hai kwa kichuna Kesim. Okay? Haya, sawa, ametisha pia mwanangu Furniture. Ngoma likali, nisome kama Doto au Baba Mwanaisha Walungo pale. Shout out sana kwako. Dogo anajua sana, anaitwa Adult kutoka Mkundi, sawa? Dogo anajua sana kazi buti, anaitwa Johnny kutoka Mlali pale. Shout out sana kwako pia. Bana, maua amekuwa ni mengi sana, muda ni mchache.
Sawa bana, sasa tumalize hivyo.
Okay?
Green, kwa kumalizia, unaicha kuambia mashabiki zako?
Mimi nataka niwaambie tu, kwa mfano wao wenyewe, kwa mfano wana kipaji, wasifiche kipaji.
Of course, yeah.
Okay.
Kwa sababu kipaji kinaweza kukufikisha wewe mbali.
Yeah.
Alafu pia kama wana watoto zao wenye vipaji vikubwa, wasivifiche. Wavionyeshe kwa watu.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana. So next time karibu pia. Bana, kwa kumalizia kuna ngoma hapa ya Green katuletea kama bonus track ya uchaguzi. Unaweza kuongea chochote hapo Green kwenye hii ngoma?
Kwenye hii ngoma, hii ngoma hii inaongelea kuhusu serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo hii ngoma inawahimiza sana wananchi, watu wazima yani, waende kupiga kura.
Ah, okay. Waende kupiga kura, okay, kufanya uchaguzi.
Sisi watoto hatuwezi. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu nyinyi wakubwa.
Ah, okay.
Ili apatikane kiongozi bora, si ndio?
Sawa.
Yeah, of course. Na niyo ni brand new track eh?
Yes, yeah.
Kwa mara ya kwanza ndani ya Dizzim FM.
Sawa, sisi tunamaliza na Green na ngoma yake ya uchaguzi hapa.
Kitu Mew. Brand new track, aka Kitu Mew Mew.
Hii ni Verified Show. Verified Show. D Beats.
Green O. Wananchi, wananchi, jitokezeni, jitokezeni, kafanye uchaguzi wa serikali za mitaa.
27. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze Novemba 27. Ewe Mtanzania, kama umefikisha umri wa miaka 18, jitokeze sasa uweze kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba. Serikali za mitaa, serikali za mitaa, sauti ya wananchi, Novemba
Verified Show.